Odi. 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 Odi.
Karibu. Karibu.
Ah, asante.
Oh, bamkwe.
Sasa hizi mama.
Salama tu kwema baba.
Kwema, shikamoo.
Marahaba.
Ah, mama, mimi nimekuja nina shida.
Ndiyo mwanangu.
Jambo kubwa ambalo linanitatiza. Sasa yapata wiki mbili mke wangu hayupo nyumbani. Sasa nimezunguka pa kuzunguka, nikaamua bora nije hapa nyumbani kwako. Huenda akawa yuko kwako.
Hapo sijakuelewa vizuri hapo ulivyoongea. Sijajua kama umeongea Kiswahili au umeongea kilugha gani. Yaani mwanangu mimi hayupo kwako wiki hizi mbili. Leo ndo nakuja kumuulizia hapa nyumbani kwangu. Sijakuelewa. Hebu rudia tena baba.
Yaani nielewe mama. Sasa hivi yapata wiki mbili mke wangu simuone nyumbani. Sasa nimehangaika, nikadhani vyovyote atakuwa amefika nyumbani kwako.
Baba wewe unajitambua kweli lakini? Samahani lakini. Unajitambua? Wiki mbili mkeo muone unakuja kumuuliza hapa kwangu, wiki ya pili unakuja kumuuliza hapa kwangu. Mimi mwanangu najua yuko kwako. Kukuelewa ndio inakuwa mtihani. Kwa hiyo hizo wiki mbili ambazo mtu mwanangu mimi haonekani kwako, leo nakuja kumuulizia hapa, alikuaga nakuja kwangu. Wewe ulikuwa mtafuta wapi na wapi ukamkosa mpaka ukaja hapa kwangu. Sikiliza wewe, usinitanie. Tena hizo taarifa ulizoniletea ndo saizi zishakuja zinanichanja chanja tumbo. Yaani tumbo langu linakatika hapa, tumbo la uzazi limenikamata. Sikiliza wewe, usinivuruge. Naomba ukamtafute binti yangu. Tena usiniletee masiara kabisa. Masiara fanya kwa watu wengine, lakini sio kwa mtoto wangu. Binti yangu wenyewe huyo kasimama mmoja. Naomba ukatafute watu nani mtoto wangu aje hapa. Sasa ulikomweka utaenda kumfichua. Usiniletee utaila. Yaani ulikomweka mwanangu utaenda kumfichua. Kamtafute na ukimpata uje naye. Usiniletee bange mimi wewe.
Sasa unaniambia habari za bange mama. Mimi niko serious na nimechanganyikiwa mpaka sasa nimechanganyikiwa. Mke wangu simuoni. Nakuja nije kwako ili tupate suluhu na wewe unaniambia niache ninakuaje?
Naomba ukamtafute binti yangu. Unataka nikuvunjie heshima wewe?
Ah.
Wewe umekuja kwangu unakuja kumuulizia mkeo nakwambia hayupo. Alafu unakuja unaniambia sio mwenyewe shavurugwa, sio unaona nichanganya. Mimi nataka kuchanganya wewe. Sasa ukija ukiniambia mimi mwelewa unaniambia ulijua lazima atakuwa hapa. Wewe simu huna. Mbona kupiga simu baada ya siku mbili tatu, mbona kupiga simu kuniuliza mama mke wangu mimi huku katoka yupo huko, huku niuliza. Baada ya siku mbili umekaa unakuja kama ni mtu kafa si maiti shaoza tayari. Naomba kanitafutie mwanangu bwana. Hivyo viswali vyako sijui mimi nilijua yuko huku sio kufanyaje tayari nishakujibu na ushanivuruga. Mwenyewe kwa kichwa changu hakiko sawa. Sio tukatie tukaongelea na maneno machafu.
Sawa.
Nakuheshimu sana mwanangu.
Sawa, naomba unisikilize. Naomba unisikilize tena.
Nakusikiliza.
Hayo yote tisa. Nataka kujua tunaweza tukasaidiana vipi katika hili swala, eh? Leo hii mama, mimi mwenyewe nimechanganyikiwa na wewe umechanganyikiwa kama hivyo. Tutajuaje? Na mimi najua mtoto yupo, mke wangu yupo kwako.
Alikuaga yuko kwangu mpaka unalazimisha kusema najua mke wangu yuko kwako. Alikuaga anakuja kwangu, mimi ndo mumewe, mpaka ulazimisha kwamba mke wako ulijua yuko kwangu. Mimi mumewe? Kama mmekwazana na mke wako si angekimbilia kwenu, akimbilia kwangu mimi? Au angekuwa kwangu nafikiri mimi mtoto mdogo au nina akili za kitoto kama zenu, ningeshinda kukupa taarifa kama mkeo yuko huko. Leo nimkaje nimkalishe mkeo mimi hapa kwangu. Mimi mwanangu hayupo hapa, alipo kichwa hakiko sawa. Naomba ukanitafutie mwanangu. Naomba ukamtafute mwanangu mkwe. Yaani usitake tuzinguane kabisa hapa. Nakwambia hivyo mwenyewe siko sawa.
Sasa unanisaidiaje?
Usinichanganye kabisa, sina cha kusaidia. Yaani msaada na wewe hapo sina. Naomba ukapambane umtafute mkeo. Umlete hapa kama ulipokuja kumuoa ulimchukua hapa. Basi tena naomba nirudishie hapa. Tena uje hapa. Haya mambo yenu kama kuna matatizo yote tutakuja kuongea hapa. Naomba wewe ukanitafutie mwanangu.
Sasa hivyo.